Sare. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mchezo haukuwa mzuri kwa sababu pengine tumeshafuzu, lakini kwa mpira haukuwa mzuri kwa sababu pengine labda tumeshafuzu, lakini mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa ni mbovu sana.
Sauti kidogo sawa.
Pengine nadhani kama hivyo tumefuzu, kocha pia ametumia wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini mimi kwa upande wangu tuna safari ndefu bado, kwa sababu nadhani tumefuzu hatua hii, tunaenda kukutana na Morocco, nadhani itakuwa kipimo tosha. Pengine ukiangalia hata wenzetu, labda nikichukulia mfano kama Kenya, pengine nahisi wamepata wapinzani kidogo ambao ni wagumu. Sisi naona hata kama tumefuzu, lakini naona kama ni wapinzani wetu ni wa kawaida kawaida. Nadhani kipimo halisi mimi kwa upande wangu nadhani itakuwa kwa upande wa Morocco, lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuwapigia makofi sana.
Unahisi fainali tunaiona pale nchini Kenya, tunaweza kuingia robo fainali kuelekea nusu fainali mpaka fainali. Unaiona kikosi cha leo, inaonekana baadhi ya mashabiki wengi sana wa Tanzania wameweza kuwa nyuso zao zimeweza kuwa kama ile wananung'unika sana. Kuna muda mpaka wanamwambia Morocco toa mchezaji. Yani leo mashabiki wameweza kuona sehemu gani kuna mapungufu au kuna sehemu gani uweze kufanya hivi. Unahisi kwa mashabiki leo hii furaha imeweza kuwa kutokana na kikosi cha leo?
Hapana, furaha haipo kabisa, na pia kwenda hata nusu kwenye haya mashindano tutakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa hii timu yetu ya taifa. Pengine ndio unaona hata supporter kidogo inakuwa ngumu sana kwa mashabiki kutokana na performance. Unajua ukiona performance nzuri, mashabiki watakuja tu uwanjani, sababu tunaona wenzetu wa Kenya. Wakenya wanafanya vizuri, mashabiki wanaenda kuwashangilia, lakini sisi kwa performance hapa ambayo imeenda kutokea hapa, mimi kipimo tosha nadhani kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa sasa hivi mimi Taifa Stars bado naidai sana, nasema pia imecheza mpira wa kawaida, pengine kundi letu pia kukutana na wachezaji ambao tunaweza tukasema mataifa ambayo duni kidogo kimpira.
Okay, tuzungumzie kwa upande wa mashabiki, umeweza kuzungumza. Unahisi kwa nini Kenya wanatuzidi tofauti na hiyo kusema labda leo kucheza mpira vibaya? Kwa sababu sio leo tu, mechi iliyopita mpaka siku ya kwanza unaonekana mashabiki ni hafifu. Serikali inatumia nguvu sana kupitia msemaji wa serikali na katibu mkuu wa michezo wanahamasisha sana wananchi waweze kuja uwanjani, lakini wananchi wanaonekana ni changamoto hasa. Ni kwamba hatuipendi timu ya taifa
Kaka, Kenya wana ubonda, alafu Kenya wana umoja sana. Si unaona hata kwenye maandamano Kenya wakiamua jambo lao wana twende twende. Si unaona hata kwenye maandamano Kenya wanapola gari ya nani ya polisi, wanaingia nao mtaani.
ya polisi.
Kenya wako serious sana pia na mpira wanacheza sana wenzetu. Nadhani walikuwa wanatamani mashindano yaje, wanayatendea haki pia. Kwa hiyo mimi nadhani taifa letu sisi Usimba na Uyanga umekuwa ni mwingi sana. Yaani Usimba na Uyanga umekuwa mwingi sana. Hapa ingekuwa tamasha la Simba kaka au Yanga, uwanja ni full house. Unaweza ukashangaa. Pengine hata kiingilio pia ni rafiki sana kwa taifa letu, lakini Simba na Yanga umekuwa nyingi sana kwa Tanzania nadhani.
Mimi nafikiri kwamba serikali inatamani kuweza kusema labda Watanzania waweze kuja uwanjani bure, lakini hawataki kuitangaza ionekanike kwamba tutakuja bure, si ndivyo?
Hata bule Taifa Stars hawezi kujaza uwanja kaka.
Acha masiara.
Kuna watu tunapenda mpira, unakuja kushuhudia mpira mzuri ambao unaona moja kwa moja una deni. Hata kama ni nyumbani mbali, kwa sababu kuna muda ambao unapoteza pia. Hata kama ni nyumbani mbali, lakini kuna kitu ambacho unaenda ukipata. Lakini kwa hii hapa unaona hata namna ushangiliaji, watu walikuwa wanashangilia mpaka faulo kwa mechi hapa. Nadhani Taifa Stars tuna kitu cha kuidai bado. Lakini kwa kuwa kuna maboresho ambayo tunaweza tukafanya, tukaenda na sisi. Naam.
Central Africa leo walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Nadhani 50 kwa 50. Taifa Stars ilivyokuwa, nadhani kwa kikosi chetu kile pengine ambacho kilikuwa kinaanza nyuma tungeweza kupata matokeo hapo. Unajua kuna raha yake pia ya kumaliza nafasi ya kwanza pia kwenye kundi, kwa sababu utakavyopangiwa unaweza kupangiwa na mtu ambaye kidogo yuko chini. Nadhani tulikuwa ni 50 kwa 50.
Okay. Sasa tuhamie kwa mzee wa mashuka. Kwema.
Safi kama kawaida.
Mama asemaje? Ni kwamba unajisikia vibaya sana kwa matokeo ya leo, maana naona hata shuka leo hujabeba. Au una shuka la Taifa Stars leo?
Shuka ninalo la Taifa Stars, ila sema sasa walinizuia wenyewe.
Kule mlangoni.
Wakasema bwana bwana, ili kwanza mechi iliyopita walininyang'anya. Mechi ya kwanza nimekuja nayo, mechi ya pili nimekuja nayo, mechi ya tatu wameninyang'anya. Likabaki pale getini. Baadaye baada ya mpira kuisha nikalifuata, nikarudi nayo, wakasema kwamba mechi ijayo usije nalo.
Kwa nini?
Kwa sijajua ni kwa kigezo gani mpaka walininyang'anya nani shuka la Taifa Stars. Ila yote kwa yote mimi namshukuru.
Lakini hapo hapo kabla ajenda najua utamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile, lakini upokeaji wa haya mashindano unaona kuanzia siku ya kwanza mpaka hivi, kuna baadhi ya watu wengi sana unajua wanalalamika. Kuna mtu kitu unaweza kukuta anauliza kwa nini mnachukua kitu changu hapa, hiki kinasaidia nini? Wewe nenda ukirudi utakikuta. Lakini mwisho wa siku tunajua usumbufu, vitu vya hapa na pale. Sisi tumeweza kuhost haya mashindano kwa mara ya kwanza ya CHAN. Unahisi maandalizi yetu yanaweza kuchangia vile vile hata na watu wasiweze kuja uwanjani? Kuna baadhi ya watu tunaamini kuna baadhi ya mechi mashabiki wanapata ghadhabu nyingi sana mpaka kuingia uwanjani.
Shida sisi wa Tanzania sio waelewa. Yaani sisi tuna vichwa vigumu kweli. Kwa sababu unapoambiwa kitu Upendi kutekeleza kusema kwamba hapa wamesema hivi, lakini mimi na imani walichelewa kutoa taarifa kwa sababu taarifa ilivyokuja imekuja baada ya adhabu. Na maana isingekuwa adhabu kila mtu angekuwa yuko huru, ila baada ya adhabu ndo mambo yote yamekuja kufunguka mpaka kusema shuka usije nalo, huyu anasema kwamba hii nguo usije nayo hii, lakini mimi naweza nikasema kwamba sisi wa Tanzania tunatupa sisi wenyewe taifa letu, kwa sababu ukiangalia yani serikali imeshusha jezi mpaka shilingi 10,000. Lakini mtu unashindwa kununua jezi ya shilingi 10,000, unaenda kununua ya Simba 30,000 au ya Yanga 50,000 uje nayo uwanjani, alafu ya Taifa Stars ya shilingi 10,000 unashindwa kuja nayo. Cha msingi tunabei tupende kwanza Taifa Stars, ndio vingine vifuate, kwamba jezi ya Taifa Stars ni ya muhimu kuwa nayo nyumbani hata kama uji uwanjani. Ipo siku utakuja kutoka kuja uwanjani na tubidi uwe na vazi la Taifa Stars, lakini unapokuja na nguo nyingine Taifa si wenyewe, yani unakuwa unaikosea heshima Taifa Stars yote. Lakini nasema kwamba mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumevuka hatua hii hapa ya makundi, tumeenda robo finali. Tulichokuwa tunakitarajia tumekipata, kwa sababu ukiangalia kwamba wachezaji wa sasa waliokuwepo akina Mzize wameweka historia ya mashindano yao ya chani, kwa sababu walipita wakina Boko, wakina Yondani, wakina nani, yani walikuwa wakijitahidi sana, wanatoka na pointi 4, lakini wao wamejitahidi, wamefika mpaka robo finali. Kwa hiyo nasema kwamba wamejiwekea historia ambayo kwamba ni ya kipekee, ambayo na mimi mwenyewe kwenye kizazi changu nimejiwekea historia ambayo kwamba ni ya kipekee. Kwa hiyo nasema yote kwa yote kwamba mimi Taifa Stars mimi nawapongeza. Siwezi nikasema kwamba nishindwe kuwapongeza kwa lichokipata kinatosha, kwa sababu hatukutarajia kama tutafika hata hapa tulipofika. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nawapigia makofi Taifa Stars kwamba tunasubiri sasa robo finali tufanye kazi kweli, kwa sababu kama sisi tuna upendo wa dhati, ila tunasema kwamba tuipende Taifa Stars. Alafu na mimi ninachokiomba ni kitu hiki kimoja. Na imani kwamba Tanzania ina mabosi wengi. Tanzania ina mabosi wengi, achana na serikali, mabosi wako wengi. Haiwezi, yani nadhani kwamba mtu mmoja tu anaweza kusema natoa tiketi kadhaa, watu wanaweza kaja uwanjani, kwa sababu sisi wa Tanzania tumebezi kwenye jambo moja ambao kwamba shabiki wa Simba hapa akasema, William Simba akasema kwamba tuna Usimba na Uyanga.
Uyanga siku ya mwananchi au siku ya Simba Day.
Ingekuwa ni Yanga au Simba, yani mageti kwanza, yani kwanza hata uwanja umejaa, lakini hapa pangekuwa bado pana fujo. Lakini kwa sababu ni Taifa Stars, ndio maana tunasema kwamba tumeitupa mbali. Kwa hiyo tunasema kwamba ni tutoe support kwa mechi inayofuata, kwa sababu mechi inayofuata ni ya muhimu kuliko hii ya leo. Yaani robo finali ni ya muhimu kuliko hii ya leo. Kwa hiyo kama mabosi wanasikia na wataelewa, watakiangalia hiki kilio cha Watanzania kwamba wafanye support, ila lakini wasizitoe kama sakaka kama santakayo kwamba zitupwe afu kila mmoja achukue. Zitolewe kwa mkakati maalum. Yaani kama ni mtu anakuja kusimama getini, mtu unapanga foleni, unachukua kadi unaingia. So kusema kwamba jamani huyu mpeni, huyu mpeni, huyu hapana. Yaani kama wanatoa zawadi ya kadi, wakae getini, mtu unapanga foleni, unachukua unaingia, unachukua unaingia. Sasa ila VIP peke yake ndio iuzwe.
Hapo nanili
Kwa sababu sisi watu wa VIP wakisema kwamba tuingie bure watakuwa wametukosea, kwa sababu sisi watu wa VIP
kwamba mzee mashuka ukagi mzunguko.
siwezi kwa mzunguko.
Kwa hiyo kwa maana yako hapo umejaribu kuzungumza katika wafanyabiashara wakubwa kama wewe, sisi tunatambua mzee wa mashuka ni shabiki mkubwa wa Yanga, wile pale yeye mshabiki mkubwa wa Simba, wapo na mashabiki wengine wa vilabu mbalimbali, kuweza kusisitiza mabosi wa vilabu mbalimbali na wafanyabiashara mbalimbali tofauti waweze kununua tiketi.
Ndio.
Kikubwa litakalofanyika ni maana watangaze, na inaonekana sisi tunaogopa kutangaza, tunaogopa Wakenya, unaona mlijaza uwanja kumbe bure.
Kwanza hata Wakenya wenyewe kwanza walitoa mechi, kuna mechi moja ilikuwa ni ya muhimu kwao. Kwa ujue wale kuna mechi walifungwa. Alafu kuna mechi wakashinda. Kuna mechi nyingine ikawa ni ya muhimu. Walinunua, serikali ilinunua tiketi. Wakasema kwamba jamani njooni muisupport Kenya. Na wakaingia pale wakafanya jambo kwa, alafu na sasa mimi nachowashukuru wa Kenya na mataifa mengine wanajua kushangilia, sisi hatujui kushangilia. Yaani ukiangalia Tanzania zaidi ya vile vigoma viwili cha upande huku na cha upande wa huku, hakuna mtu mwingine ambaye anashangilia.
Watu wote kimya.
Vigoma tu, yani wote watu wote kimya kwamba yani ndio lakini sasa kwamba tunashukuru vigoma tu hivi ndio vinavyoleta hamasa uwanjani, lakini sisi wengine tulosalia na mimi mwenyewe nikiwepo.
Mtu akipiga chenga tu ndo viwili.
Kwa hiyo nisiseme kwamba yani tulosalia wengine, yani naona kwamba tunasubiri mpaka matokeo ndio tuweze kufurahi na kushangilia.
Yaani nyavu itikisike ndo tunainuka.
Ndo tuinuke, lakini sasa tubadilike kwa sababu inakuja mechi ambayo ni ya muhimu kwamba Tanzania inabidi aende nusu finali. Kwa hiyo tusipobadilika hii leo, na imani kwamba tunaweza tukaje tukaliaibisha taifa.
Kwa hiyo unatamani katika hii mechi ya robo finali labda taifa letu na serikali yetu kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kununua tiketi kwa mzunguko, watu waweze kuingia bure kuja kusupport ya hatua robo finali.
Yaani kwanza mimi siwezi nikaenda hata kwa mama kwa sababu tuna GSM. Anaweza kafanya hilo jambo na likatekelezeka kabisa.
Hapo hapo wile
Mimi nadhani kama waliweza kuchangia kwenye CCM bilioni 86, haina inachoshindikana. Hata Yanga kwenye ile 100 pia wakileta kwenye mzunguko huko itasaidia.
Na kwa upande wa Simba pia?
Pia Simba pia hivyo kwa sababu
nani sasa? Mangungu.
Mangungu hatoi hela. Nadhani Mangungu hawezi kutoa hela.
Mangungu hana Hawezi kutoa.
Tajiri Mo. Mo na mataasisi mengine wakina Jayrutty pia waweke support kwa sababu taifa moja, wote tunaungana Simba na Yanga kwenye hili jambo la utaifa.
Mimi kwangu mimi Mo nikisema kwamba anunue tiketi inaweza kaji kaleta zama, baadaye naweza kusema kala hasara. Kwa hiyo sasa mimi naona yule mimi nimweke pembeni. Mabosi wapo ambao wanaweza kanunua, kuna Azam, Balesa, nani Balesa. Wao ndio hata kinunua tiketi aweza akasema, huwezi kumuona hata kwenye mitandao. Kwa hiyo huyu ambaye anakaa kwenye mitandao huyu namuona tumweke pembeni, tusije tukaanza kupata taifa ikapata aibu ya kusema kwamba fulani ainua tiketi kala hasara. Kwa hiyo nasema kwamba Taifa Stars mbele, wanachama, mashabiki na nini, twendeni kwenye robo finali. Tunataka kombe libaki hapa Tanzania.
Bwana, shukrani sana mzee wa mashuka.
Nami nashukuru.